Yaani wewe leo sikutolei panga, sikutolei rungu, sikufukuzi. Mimi leo nakukomesha kweli.
Ah. Sasa wewe kunikomesha mimi huwezi.
Mimi siwezi eh?
Nilikataa mambo ya kamera tu pale siku ile. Unaelewa msemo zangu?
Ah.
Nilikataa mambo ya kamera kwa wazi wazi tu.
Ah.
Lakini mimi uniwezi na nakwambia.
Haya. Angalia zaga zipo.
Ah, wewe mzee, ngoja.
Ah, hakuna bwana, hebu toka bwana.
Hamna. Ah ah, nirudishie sasa.
Wewe haya toka. Sirudi.
Mume wako yupo?
Hayupo.
Mwanao?
Hayupo naye.
Sawa. Sijajua mimi na bahati mbaya gani na hii familia. Kila ninapokuja hapa nikiwafuata watu wangu siwakuti. Sijui wana machale au kitu gani, au pia sijui Mwenyezi Mungu anakiepusha kitu gani. Maana ningekutana mwanao hapa saizi ningemburuza. Ningekutana na mume wako naye pia ningemburuza. Nakwambia kweli, sio unaguna. Uliza vizuri. Mimi sio mtu mzuri. Mimi nina shida.
Afu we baba, mbona una balaa? Kila ukija humkuti mume wangu, humkuti mwanangu. Yaani wewe una mkosi. Haya.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mwanao ni mshenzi. Ndio nikwambie sasa.
Ehe.
Mwanao kuleta mimi masela. Amekuja na msela minyororo kweli, amevaa minyororo, amekuja pale na mieleni kibao, eti anakuja kunitisha mimi ugomvi. Mimi ananiweza mimi?
Ama kweli mimi ndo naye kiboko.
Yote kwa yote. Yote kwa yote. Mume wako. Mume wako amechukua zaga yangu.
Zaga unamaanisha nini?
Makombolelo.
Makombolelo ndo nini?
Kalishika kende, kende, kachukua kende. Kanipiga mara tatu begani. Nikaona kende kalichukua kende, kende, mara kaondoka na kende.
Na umeamua leo kuja kunichanganya.
Nalitaka kende. Kende. Tutaumizana kwa sababu ya kende.
Mambo vipi kwanza? Yaani leo Mungu amenipatia bahati. Nakutana na mrembo kama wewe. Yaani unanifaa kabisa. Ni vitu vyangu yani vile vyenyewe vya kuteleza. Usiniangalie kwa dharau, nione mwenzio ninavyoteseka. Yaani kama ingekuwa Mungu amekushushia dhambi, basi zote ziwe hapa. Yaani ziwe mgongoni mwangu. Wewe ni faraja ya moyo wangu. Umekuwa ni mshangazi uliokamilika. Umeelewa?
Hivyo kijana unanichukuliaje? Eh? Yaani umetoka huko ulipotoka unakuja kuniambia mimi maneno kama haya. Wewe umehisi mimi nina muonekano wa kukulea wewe? Eh? Au mimi ni mtu wa namna hiyo wa kukulea mwanaume kama wewe?
Sikiliza nikwambie, wewe sioni nimevaa kofia ukaona mimi mbaya, mimi mzuri handsome, kisura changu mwenyewe umekiona. Ukiniweka ndani hata mwenyewe utafurahia maisha yako. Humu mtaani unatamba na kijana na yuko vizuri, yaani mimi sina shida, nipo vizuri. Si umeelewa?
Hebu nisikilize wewe. Yaani vijana wa siku hizi sijui mmekuwaje. Hivi kazi zote zilizojaa huko kwenye kubeba zege, bodaboda za mkataba zipo kibao. Mnashindwa kwenda kufanya kazi? Mnakaa mnasubiria kulelewa. Mmekuwaje siku hizi? Sikiliza nikwambie wewe kijana. Naomba usinizoee, na siku nyingine ukikutana na mimi barabarani usisubutu kunieleza maneno ya kipumbavu kama hayo. Shika adabu yako, mshenzi wewe.
Sio sura mbaya, mimi mwenyewe nilikuwa sijaangalia baya, hauna sura hiyo ya kuwa na mimi. Mimi handsome na vitu vyangu, wewe nenda tu. Mbavu.
Lino mwanangu, leo nimekuita hapa mwanangu, tuongee kishikaji. Yaani leo sitaki kabisa matatizo na wewe binti yangu. Hivi unamkumbuka yule jamaa alikuja kuleta barua siku ya kwanza kabisa nyumbani?
Mshenga gani?
Yule ambaye alikuja mara ya kwanza, ambaye babako alikuwa analazimisha uolewe naye, umemsahau? Yule mweusi alivaa kinani fulani hivi.
Anamjua kwani kuna nini tena?
Sasa yule baba mzee anawauni. Kaja kunishtukia hapa nyumbani, kasema wewe umetoka na wauni, mmeenda kumfanyia fujo. Mmempiga baba wa watu.
Sasa mama, kama mtu kazingua asizingulio ya. Yaani mtu kazingua kichizi. Alafu bado sisi kama sisi tukae tumchekee, sisi tutaonekana tunachekea ujinga. Yaani ule pale alichokifanya Kaleta pigo za 22. Sasa sisi tukampandia kwa juu, tukampa 26. Sasa kosa liko wapi mama wangu?
Mwanangu una hatari wewe. Yaani mimi najiuliza kwenye ujana wangu mimi sijakuwa kama wewe. Mwanangu unaekaeka. Hai yule baba ungemvunja kiuno na waoni ungesema nini? Haya yote tisa. Baba yako naye tena. Kesi iliyokuwepo. Yule bwana kaja nyumbani kwangu siku ile kanilalamikia, kasema baba yako sio kamshika kende, sijui ngende ngende, kaniambia vitu hata sielewi. Sasa sijui baba yule kafanywaje na baba yako mzazi.
Akanambia twende kindamba, kanambia twende. Hey, kanambia twende. Ai, shika makende. Ai.
Kumbe wewe umemuelewa.
Ah, kumbe baba naye ana hiyo michezo, mzee mshenzi sana yule.
Samahani, samahani, samahani. Nimekuona toka unapotoka kule. Unajua mimi macho yangu yana zoom. Unajua zoom wewe? Nipo kule na kuzoom. Nikasema yule pale ndugu yake Mkojani. Si ndio wewe? Unijui lakini nakujua. Nyinyi familia yenu na shida. Tena kubwa tu. Jirekebisheni. Mtakuja kupotea. Watu wengine wachezewi chezewi ovyo.
Kaka, kaka. Hebu
Usiniite paka mimi, usiniite paka mimi. Mimi sio paka.
Nimekuita kaka.
Ah.
Naona yani nimetoka zangu huko nafika katikati unanisimamisha. Kuna shida gani?
Ehe, kwenye shida sasa. Hivi yule mwanae Mkojani mimi kuniita mimi muuni yule. Familia yenu nyinyi na nini nyinyi? Ina laana au? Ina shida gani? Sasa basi mwambie ndugu yako yule bwana Mkojani, yule mwanawe awe na adabu. Mimi ni mtu mzima. Asinitishie nyau. Kaja na msela pale siku yote ana machencheni, ana maeleni, sikio mzima. Nikamwambia babu, mimi mtoto 26. Sawa eh? Mimi 20 45 wachekea. Mimi mtu mzima. 26 kipaji. Umeelewa eh? 26 number inasebenza. Mimi nimekaa South Africa miaka 5. Nimerudi huko kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Mabaharia walinikamata kwenye boti. Wakaniuliza, uwe mke wetu au tukutupe kwenye bahari? Jiulize, mpaka leo sijatupwa kwenye bahari. Mimi nilikuwa nani?
Kaka, hebu nisikilize kwanza.
Nilikuwa nani hapo?
Nisikilize. Naona unaongea sana. Hebu nenda kwenye point. Umenisimamisha hapa, naomba unipe point ile kufanya unisimamishe hapa. Usinipigie kelele.
Sawa, mimi sipendi upumbavu. Kingine kikubwa kabisa ninacho mind mimi sasa hivi, naishi kama mkangafu. Mkojani amechukua zaga yangu. Amechukua zaga. Zaga zigizo. Kaniachia kiazi mbatata. Kwa nini?
Kaka, hicho kiazi mbatata unachosema wewe ni nini? Au hizo zaga ni nini?
Zaga ni mviringo. Kiazi mbatata.
Ah.
Kwa hiyo sasa naomba nirudishie mali zangu. Manake amechukua nini ujue? Kindamba kindamba kaniambia twende. Kachukua kende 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 nge gende mbwende, akazibusti kende, akabonyeza kende kende, akazishika kende kende kengende ngenge nge, akachukua kende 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 ngenge.
Wewe tena? Mara ngapi nikwambia kwamba siwezi kukusaidia tatizo lako ya Hadija? Mbona unakuwa king'ang'anizi?
Mganga, naomba unihurumie mwana mwenzio, nampenda yule mtu. Naomba nisaidie, please. Nipo chini ya miguu yako mganga, naomba unisaidie.
Ni kweli hata mimi ni mwanamke. Najua ni kwa jinsi gani mapenzi yanavyouma. Lakini kuhusu swala lako kukusaidia kuhusu kumpenda mtu mwingine, siwezi. Ungekuwa unahitaji tiba kwa ajili ya mume wako, mimi ningekusaidia wala nisinge sita Hadija.
Mganga, mbona kuwa na roho ngumu kiasi hicho? Eh? Niongee nawe mara ngapi? Mimi nitakupa chochote kitu, naomba nielewe.
Shida yako wewe ni king'ang'anizi sana. Umeshaolewa, una ndoa yako tayari. Kwa nini usikae na mume wako ukatulia? Kwa nini unaendelea kuhangaika kwa ajili ya wanaume wa watu wengine? Naomba tu ndugu yangu ukae utulie, umtunze mmeo. Sawa Hadija?
Hivi unahisi mganga upo peke yako? Eh?
Aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea.
Waswahili wana maneno yao wanasema mwenda tezi marejeo ngamani. Lakini Waswahili hao hao wakasema mla mla leo mla jana kala nini? Waswahili hawakuishia hapo, wakasema pilipili ya shamba ya kuwashia nini? Labda mnaweza mkawa hamnielewi, mkaona mbona nazunguruka sana kwenye hiki kikao cha amani. Lengo, nia na madhubuti ni kuzungumza katika mambo ya faraja. Mimi ni baba wa kisasa bwana. Mimi ni baba ambaye na mitandao ya kijamii yote. Na TikTok, na Instagram, na Facebook, na Twitter, alafu na ile nyingine ile inaitwa nini ile Snapchat, zote nipo. Mimi nipo mwanangu wa Shakum si matusi, nipo mpaka kwenye magrupu yale njoo nikupe utamu. Nipo. Kuna muda mle usiingie ovyo ovyo unaweza kunikuta. Lakini nimefuatilia mijadala mbalimbali, nimefuatilia wana psychology mbalimbali. Hili jambo nililokuwa nalifanya nimekosea. Mtu mzima akivuliwa nguo huchutama, nimekosea. Sasa hivi ninachokitaka ni binti yangu nikupe uhuru uolewe na huyo mtu umtakae jamani.
Hey. Alilililili. Hatimaye mwanangu, ombi lako limesikiwa. Aha.
Usilie, ni upendo tu. Unajua mke wangu, hata kipindi ambacho nakufukuzia wewe miaka ya zamani, kipindi nakufuata pale Kisuma 5G zamani ilikuwa inaitwa kata 14, unakumbuka?
Ile nilipokuwa ninauza ile supu ya kongolo.
Na mimi tena kuna kufyonza mtoi tena. Nikawa nafuata tu kwa ajili ya kufyonza mwenye mjirambe.
Ah, kabisa mume wangu.
Msubirini kwanza jamani. Kwa sababu hapa nilipo nipo kwenye mshangao. Katika siku babangu umeongea, watu nasema yani umeongea kitu kimeenda yani viral ni leo. Yaani leo umeongea kitu kimenifurahisha kutoka moyoni baba. Yaani sijui hata nikwambiaje. Kwa hiyo mimi nitaolewa na mwanaume wangu, si ndio?
Unampenda?
Baba leo umeua. Hebu chukua kwanza hiyo. Leo umeua baba. Endelea na kikao baba.
Usinipende sasa vizuri sana. Kikubwa ni kukupa huo uhuru, umlete mwenzio niweze kuongea naye. Hicho ndo kikubwa ninachokitaka.
Baba basi ngoja mimi nikaandae shela.
Hamna shida mama.
Sio shela. Shela la nini?
Wewe sasa unataka kuanzisha mengine, kashasikiliza mwanzo kakubali.
Shela la nini sasa hapo? Umlete tufahamiane, sio kuandaa shela. Nimjue mimi huyo mkwe wangu tuweze kuzungumza. Unajua mke wangu, hizi mali zote sasa umri unaenda sisi. Lazima apate mume aliyoelekea tuweze kumwandikisha kwenye mirathi, atengeneze familia yake, ama gorofa ama nini. Sasa kwa sisi tulipofikia lazima tupate mtu thabiti.
Hapo kweli mume wangu umeongea na msingi. Kwa sababu na sisi umri unazidi kusogea. Mtoto mwenyewe ndo huyu tu mmoja ukiangalia. Kwa hiyo tukipata angalau mkwe na mimi nipate kijukuu kidogo, humu ndani tupige pige kelele, tushachoshwa na fujo zake huyu.
Ni kweli. Ni kweli. Tena mimi natamani mtoto wangu upate mtoto wa kiume aitwe jina la mama yako Avijawa.
Wa kiume tena.
Wa kike.
Basi sawa baba.
Mambo yanaenda vizuri, utakuyaharibu mtoto huyu.
Binti Daruenga. Ala tulitulia tumezaa chuma.
Oa. Mnajua leo nina furaha iliyopitiliza yani. Oa, leo mamkali sikanifuata mtaani.
We.
Yaani nakwambia baba mkwe kabana mapaja, mwisho wa siku kayaachia. Ananiambia mume wangu baba amekubali unioe. Kwa hivyo nahitajika twende nyumbani. Kwa nyinyi kanyosheni suti zenu vizuri, zing'ae, zinyoke. Kesho tunachukua mke tunaondoka naye.
Hakuna shida. Lakini sasa wewe umejiandaaje kuhusu pesa?
Kuhusu pesa baba mkwe inaonekana hana shida kabisa. Basi unaona baba mkwe anakaa juu ya gorofa atakuwa ana shida na pesa? Hana shida kabisa na pesa baba mkwe wangu.
Kaka, naona unabwabwaja tu. Umeulizwa umejiandaa vipi? Maana kule ukweni kuna vitu vingi. Sio naongea tu maneno, umejipanga vipi?
Nisikilizeni, aminini kile ninachowaambia. Baba mkwe wangu hana shida, baba mkwe hana shida.
Sijui umeelewa, ila mimi hapa mfukoni nina 30,000 tu. Hiyo yenyewe hela haitotumika hata shilingi 100.
Sasa bro, wewe una 30,000 hapo. Mimi pesa yangu inakuwaje?
Hela yako iko kamili. Si ulisema unataka milioni 1?
Eh, milioni 1.
Ya kwako hela yako ipo, yani ipo tena kamili, tena ipo kwenye akaunti. Ila hii 30,000 nayo cash mfukoni.
Sasa ndugu yangu, katika hiyo milioni 1 mimi utanigea shilingi ngapi?
Nakupa laki tu inakutosha, semaji.
Laki? Uwezo ukanipa laki. Huo mchongo bila mimi usingeujua.
Sikiliza, hata kama umeleta mimi ndo nafanya sasa. Wewe umeleta mimi nafanya.
Tusikilizane. Hapo tunagawa kati kwa kati, maana bila mimi wewe mchongo usingeujua.
Oa.
Ushaanza habari zako.
Tili taa lazima ngoma chini. Vipi, mbona sielewi mnaanza kupigia mahesabu hela yenyewe ninao mimi bado. Naanza kugawana kitu ambacho hamuna.
Sikiza wewe mwanaume, nilichokuitia hapa. Maana hata sijui ndoa yangu inaenda vipi. Naomba unisikilize. Nataka tuachane.
Sasa unanivutia nini shati?
Talaka yangu moja nipa sasa.
Talaka yangu moja nipa sasa. Wewe umeshasema tuachane mimi naye. Talaka ya nini sasa? Wakati wewe mwenyewe ushasema tuachane. Wewe usinivuruge akili yangu. Umesema tuachane kila mtu 50 zake 50 zangu.
Wewe vipi?
Tusifuatiliane.
Naomba talaka yangu. Sasa unaniachaje hivi?
Eh?
Sasa unataka ubaya ubwela? Eh.
Ubaya ubwela eh?
Eh.
Au vipi?
Ndio.
Mimi sitoi talaka hata uende BAKWATA.
Ah, sawa. Utaleta mwanamke wako na mimi nitaleta mwanaume wangu.
Kwenye nyumba yangu.
Eh.
Bea tofali unaijua?
Ha.
Nataka tuoneshane umafia au vipi?
Eh.
Barida.
Barida.
Haipingwi dadi.
Haipingwi.
Au vipi?
Hivi.
Fresh.
Kinachoniumiza mpaka sasa hivi sina. Na huwezi kuishi bila hiyo kitu. Sisi wengine tunaishi mjini hapa, msingi kiuno. Sisi tuna mishangazi ambayo inahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo sijui unanisaidiaje hapo kupata huduma yangu mimi.
Ili nikusaidie upate nywele za yule mzee tu.
Za wapi sasa? Maana weka sawa nijue nazipataje hizo nywele zake.
Nywele zozote zile, ili mradi tu ziwe za mwili wake.
Kifaa kinarudi.
Ndio.
Eh bwana, kama kinarudi basi sawa. Sasa hapo sikiza kitu kimoja mganga, sawa bwana. Kama nitaipata hiyo nywele, sababu unajua mimi na yule kidogo tuna matatizo kidogo, hatuelewani. Tuna ugomvi ugomvi hivi kidogo hivi. Na alosababisha hivyo ni creator mmoja hivi. Kwa hiyo nitajipendekeza pendekeza nipate, kwa sababu sisi bwana wanaume bwana. Mwanaume mashine. Mwanaume mashine. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nitajitahidi nipambane pambane kwa kutoka kwa tuwe nitaipata hiyo nywele. Na nikiipata sasa naileta kwako wewe. Bwana hakikisha naipata bwana. Salamu alaykum, salamu alaykum.
Ah bwana, hebu niache basi bwana, hebu niache bwana.
Samahani mzee wangu bwana.
Niache, nimekuona toka kule nikakutazama nikasema mtoto sitaki kugombana naye. Hebu niache bwana.
Ndio maana kwamba samahani mzee wangu.
Samani ya nini mtoto mshari? Alafu nimegundua ni mshenzi. Huna adabu hata kidogo bwana.
Shida sio mimi. Yule creator ndio shida sasa. Ananipigisha shoti na wewe mzee wangu.
Sasa mimi mambo ya creator ndo sitaki. Mimi sio creator mwenzako.
Na nimemwambia kabisa mambo ya creator sasa hivi yaache. Unajua mimi umri umeenda una wewe sawa. Nikasema bwana mzee, kwani tunagombana kwa ajili ya wewe dogo tu, ngoja nikupunguze ni na mzee sasa hivi. Sasa hivi nikae na wewe.
Ala. Mimi mambo ya creator mimi siwezi. Mimi sio creator.
Alafu nilichogundua una adabu sasa.
Mimi sio creator, yani unavyosema mambo ya creator mimi sio creator.
Wewe si mkubwa umeelewa?
Ndio nakuelekeza sasa hiyo. Yaani sio kwamba ukae na mimi kwamba tutaingia TikTok live tuanze kusema double tap double tap. Hiyo mimi sina michongo double tap double tap. Hiyo mimi sina hiyo.
Kama kondakta daladala.
Ah, hiyo ndo sina hiyo. Aha. Baridi basi mimi na
Ah, sasa sikiliza basi kitu kimoja mzee wangu, sawa bwana. Mimi niko na ushauri kidogo, lakini kama nitakuwa nimekosea utaniambia. Unajua una muonekano mzee, una kitu kimoja kinaitwa muonekano. Unakosa kwa sababu ya kitu hichi?
Kimoja.
Yaani uchongi ndevu mzee. Hata mimi unajua sasa hivi ni kinyozi.
Wewe.
Mimi wewe.
Eh.
Nimefungua goli langu liko chanika mwisho pale.
Aha.
Sasa nataka wewe ndio wewe wa kwanza kufungua saluni yangu na kupiga oh.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea, lakini moyo huu ni